Tumemaliza adilla muttafaq, tabaki mukhtalaf. Kisha tukishamaliza adilla mukhtalaf tutakwenda kwenye mujtahid. Hapa kuna masala ya istidlal au tariqatu al-istinbat. Kwanza taarifu ya usul fiqh, ma'rifatu ahkam الشرعية أو الفقه الإجمالية وكيفية الاستنباط منها وحال المستفيد. Hii taarifu ya usul fiqh. Sawa? Kutohoa hukumu za kisheria. Tena hukumu zenyewe kwenye dalili gani? Dalili ndani au dalili ya jumla? Dalili ya jumla, usul fiqh. Na njia ya kutohoa wa tariqu al-istinbat ambayo ndio sasa hivi tunaingia, ambayo wengine wanaweza kuwa ni dalalatul al-alfaz. Sawa? Wa halul mustafid ambayo ni mujtahid. Jana nilitoa mfano wa sefu, mahindi, mashine na unga. Sefu yupo? Sefu. Mnaikumbuka ile mfano jana? Mfano jana mnakumbuka au turudie? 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 Taib. Anasema kalamu nyekundu ipo. Jazakallah khair. Angalieni hapa. Bismillah. Kuna huyu Sef. Usije kuniambia laana inna shadda an-nas adhaban yawm al-qiyamah al-musawwirun. Laana Allahu al-musawwirun. Hii mimi sijachora macho nini. Alikuja mtu kwa Ibn Abbas, alikuwa mtu wa kuchora viumbe hai. Akamwambia Mtume amelaana amekataza. Akamwona kwa sababu ilikuwa ni kitegea uchumi chake. Alipoona Ibn Abbas kwamba yule amepatwa kama na taklifu na shida, akamwambia nini? Ikiwa huna budi isipokuwa kuchora, basi usimalizie viungo. Hapa hakuna macho, hakuna pua, hakuna chochote. Ni nini? Maumbile tu ya juu juu. Sawa? Tayib. Huyu ni Sef. Huyu ni Sef. Ana mahindi yake. Tulisema mahindi ni nini? Dalili. Sefu ni nani? Sheria zimetimia kuwa mujtahid. Sawa? Mahindi Sef. Ana mashine ya kufanya nini? Ya kusaga. Alafu mwisho unapata hii ndio hukumu ya kisheria ambayo ni hii. Huyu Sefu ndio huyu. Mashine hii njia ya kutohoa ndio hapa, ndio kiini ya usul fiqh. Sasa hapa ndio kiini ya wengi wanaanza hapa, wanakwenda wanafika mpaka hapa. Kifika hapa tu mtihani, kwa sababu hapa inaambatana sana na mlango wa lugha, na vijana wengi lugha ni mtihani. Sawa mashekhe? Kisha unapata sembe yako ambayo ni hukumu ya kisheria, dalili ni haya mahindi ambayo umeingiza kwenye Abu Hamid al-Ghazali kwenye kitabu chake Al-Mustasfa, peji mbili za mwanzo alifanya talkhis ya usul fiqh ndani ya peji mbili. Akatoa mfano usul fiqh ni kama mti, matunda, anayechuma na kuotesha. Na hii ni mfano wangu wa mwaka 2020. Japokuwa mfano wangu ni dhaifu. Sawa mashekh, iko wazi? Kwa hiyo tushamaliza unga sembe. Mahindi tushamaliza. Au hatutamaliza, tumechukua nusu. Nusu nyingine ambayo ni mukhtalaf tutaizungumza baada ya kutumia kuijua hii mashine koje, ambayo ni istidlal. Tunaanza taqsim dalalatul lafzi, taqsim dalalatul alfaz. Tupumzike kidogo dakika tatu au tuendelee? Tayib. Bismillah. Taqsim dalalat al-alfaz. Acha tufute. Jamani kwa wazi? Okay. Ali bwana.
Tayib, kwenye istidlal anasema taksim dalalat al-lafz. Sheikh kwenye kitabu chake anasema hii ina taksimat zaidi ya moja. Kuna taksim dalalat al-lafz, dalala ya lafudhi ina kigawanyo kwa mujibu wa nguvu ya dalala yake. Dalala, si mnajua maana dalala? Dalala maana yake nini? Dalili kingine, dalala kingine. Kijulishi, kinachokujulisha, mnaita kwa Kiswahili. Hii imekujulisha kwamba sala ni wajibu. Kwa hiyo dalili ndio imekujulisha kwamba sala ni wajibu. Kwa hiyo dalili kingine na kilichokujulisha ni kitu
Kwa dalali hapo anaingia na kujulisha chumba kiko sehemu fulani.
Si kwa wazi mashekhe? Kwa wazi, mfano mzuri kabisa. Iko wazi? Kwa hiyo dalala kinachokuelezea na yani faida uliyostafidi kwenye dalili ndio dalala. Hapa sema taksimu ya kwanza ya dalalatul lafzi au kiashiria ya lafzi kwa mgawanyo wa nguvu ya kiashiria hicho. Ya pili bi'tibari mahallu dalala, mahala pa dalala. Sawa. Akasema taksimu ya kwanza taksimu dalalati lafzi, kigawanyo cha kwanza inagawanyika katika sehemu tatu na kigawanyo cha pili kinagawanyika katika sehemu mbili. Tayib. Sasa hivi wewe mwanadamu, wewe Abdushakur, naweza nikamgawanya kwa mujibu wa kitu fulani akawa ni aina nyingine, na kwa mujibu wa kitu fulani akawa ni aina, ndio dalalatul lafdhi hivyo. Kwa mujibu wa uraia yeye ni Mtanzania, lakini kwa mujibu wa dini yeye ni Muislamu. Iko wazi? Na hapa hivyo hivyo, bi'tibari mahalla ad-dalala na bi'tibari quwwat ad-dalala. Bi'tibari quwwat ad-dalala ya kwanza inagawanyika katika sehemu tatu. Ima dalala au dalili ambayo inajulisha maana moja tu, haina maana nyingine, maana ambayo inaitwa nini? Inaitwa nas. Inaitwa Allah amesema yule ambaye hatoweza kufanya nini, aliyekosa haji kwenye haji, fasiyamu 10 ayamin, fasiyamu 3 ayamin fil haji wa 7 idha raja'tum tilka 10, zile ni 10 kamili. Haya, anaweza kaja Saidi akasema hapa kwenye 10 kuna maana mbili hapa, inawezekana kwa 10 idadi ya 10 au 10 nyongeza au kupunguza. Tunasema hii ni sahihi kwa sababu 10 10 inajulisha nini? 10. Kama nikikwambia idadi 10 na maana haina maana isipokuwa nikisema nyinyi njoeni, huwa ninakusudia watano wenu, sababu wingi ni 5, 7 au 10, sio? Kwa hiyo nguvu ya kwamba nawakusudia wote kidogo ina athari kuliko kwamba nakusudia baadhi, lakini huenda ihtimali ipo nikiwaambia njoeni nakusudia watano wenu au sita wenu, siwakusudii, siko wazi. Hii inaitwa dhahir. Kwa sababu gani? Ina maana zaidi ya moja, lakini mmoja wao au maana moja ina nguvu kuliko nyingine. Lakini akaja nani akasema, shekhe hakusudii nyinyi watano, anakusudia wote. Ile ambayo haina nguvu ikipewa nguvu inakuwa nini? Muawwal. Shekhe, nimetaja vitu vitatu ndani ya na niko wazi au nirudie? Tayeb. Nikisema nyinyi 10 njoeni, nahitaji wanafunzi 10, nakusudia wote au nakusudia 10 tu? Hii ndio nas. Hakuna ihtimali ya kupungua idadi ya 10 au kuongezeka, ni 10 10.
Lakini ningesema njoeni nyinyi, njoeni. Njoeni ni nini? Ni jamaa, ni am, si ndio? Lakini hii am huenda urida bihi takhsis, kuna ihtimali ya kwamba anahitaji baadhi yenu, si wote. Kwa hiyo kuna maana mbili, ima nakusudia wote, ambayo hiyo ni dhahir kwa sababu ina nguvu. Lakini nikisema mbona umetoka wote, mimi sikusudi wote, nakusudia watano ili tubebe meza. Wote mtabebaje meza? Kwa hiyo hii maana ambayo haikuwa na nguvu nikaipa dalili ya pili ikawa ni ina nguvu, inaitwa nini? Muawwal. Muawwal ni ambayo haina nguvu, nimeenda kuipa nguvu, ndio inaitwa muawwal. Kwa hiyo kuna nas dhahir, sawa? Nas na nyingine ambayo inafidisha zaidi, tusema nas kumi kumi haina maana isipokuwa nyingine inafidisha maana zaidi ya moja, maana yake mbili, tatu, nne, lakini mmoja wao ni maana moja ina nguvu, hii inaitwa dhahir, sawa? Ile ambayo haina nguvu inaitwa nini? Muawwal. Lakini kuna hii ni taksimu ya pili. Taksimu ya tatu, hii lafdhi hii haijulishi hizi maana mbili hizi zimegongana. Mfano, walaili idha asas. Asas kwa Kiarabu ina maana mbili, ima kwenda au kurudi. Kwa nikisema asas mtu afahamu, yanajua ima kwenda au kurudi. Hii inaitwa nini? Maana yake kuna maana zaidi ya moja, lakini zote zimefungamana, moja haina nguvu kuliko. Hapo tunafanya, hapo tunasimama mpaka nikuulize Sheikh, unakusudia asas nifanye nini? Nije au? Hii ni tawaquf hatta yati bayanun au nassun akhar. Hii inaitwa mujmal. Sheikh, iko wazi. Narudi tena kwa haraka. Ndio maana nimwambia hapa kidogo panahitaji umakini. Hapa ndiyo msingi wa usul fiqh. Narudia tena. Kuna lafdhi ambayo haibebi isipokuwa maana moja tu. Inaitwa nini? Kuna lafdhi inabeba maana zaidi ya moja, lakini mmojawapo ina nguvu kuliko. Hii imegawanyika katika sehemu mbili. Hii ambayo inabeba maana zaidi ya moja, tuseme hii inabeba maana zaidi ya moja, lakini moja ina nguvu kuliko nyingine. Yenye nguvu inaitwa dhahir, isiyokuwa na nguvu inaitwa. Ninatolea mfano hapa, nikasema njoeni mmoja, nikasema nyinyi 10 njoeni, manake ina maana watu 10 tu. Lakini hapa nikasema njoeni, sijataja idadi, nimesema manake wingi. Inaweza kana kusudia wote, huenda kana kusudia baadhi yenu ambao pia ni wingi, sawa? Ikiwa yenye nguvu zaidi ni nini? Kwa hiyo mimi nimewambia njoeni ni nyinyi nyote, si ndio? Inakuwa ni dhahir. Kwa nyinyi mmetembea na dhahir mkanifuata wote nje. Nikasema sijakusudia wote, ninakusudia watano, njoeni. Hii itaitwa nini? Sasa kitu gani imefanya hii muawwal kuna nguvu? Ni maneno yangu kuambia kwamba sihitaji wote, nahitaji. Hii ndio muawwal. Qismu ya mwisho yenye kubeba maana hapa inabeba maana zaidi ya moja, lakini moja ina nguvu, si ndio? Hapa inabeba maana zaidi ya moja, lakini hakuna yenye kuizidi nyingine, zote zimefunga. Hii inaitwa mujmal, inaitwa ka. Shehe, unakusudia kaa mnyama au kaa kukaa? Hizi zime,
Kaa chini.
lakini umetafsiri kwa karina. Sasa hii kaa chini imekuja dalili nyingine chini. Kwa hiyo imekuja na hukumu ya mujmal, hautakiwi kuifanyia kazi mpaka ije. Mfano kwenye masala ambayo yenye kuvutana sana kwenye Sura al-Baqara, eda ya mwenye hedhi fa thalathatu, aliachwa talaka thalathata quru. Quru ina maana tatu, ina maana mbili, ima quru kutaharika au quru ni hedhi. Hakuna maana ambayo ina nguvu kuliko nyingine, ni ima hedhi ima. Shafi'ia wakasema hapa hii quru ni tahara. Madhahibu mengine wakasema quru hapa ni hedhi.
Kwa hiyo ikitokea hedhi tatu, ni wape thamara ya khilaf. Kaachwa huyu Maryam kaachwa talaka, akapata hedhi siku ya kwanza mwezi wa kwanza, akatoa taharika. Tunahesabu kwenye tahara au tunahesabu kwenye hedhi? Tunahesabu hedhi. Kwa kauli ya Shafi'i wanasema ni tahara, kauli nyingine wanasema ni hedhi. Mashaikh, fungueni macho, achapeni acha kila kitu, nisikilize. Hii ndio mujmal. Nyinyi Shafi'ia, nyinyi madhhab tuseme Hanabila, nyinyi Hanabila, nyinyi Shafi'ia, sawa? Kuanzia hapa Shafi'ia, nyinyi Hanabila. Nyinyi quru kwenu nini? Hedhi. Nyinyi quru kwenu ni tahara, sawa? Haya, Maryam kaachwa talaka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Mume wake akamwambia nimekuacha talaka. Maryam tarehe 1 mwezi wa pili akapata hedhi. Eda inaanza kuhesabika kwa nani? Nani anaanza kuhesabu eda? Kwamba eda ya kwanza shaisha. Nyinyi, kwa sababu nyinyi quru kwenu ni hedhi, ile damu. Nyinyi kwenu ni tahara, kukatika kwa au kuna watoto wengi hamjaoa hapa. Unafahamu mnielewi? Mashaka kwazi. Kwa tarehe 1 mwezi wa pili hedhi imetoka, damu imetoka tu. Nyinyi ndio mnaanza kuhesabu. Kwa sababu quru kwenu ni mujmal, nyinyi kwenu ni, lakini nyinyi hamhesabu mpaka inafika tarehe 7 mwezi wa imekatika sasa, imeingia kwenye tahara, ndio mnaanza. Haya, tarehe 1 mwezi wa tatu damu ya pili inakuwa mwezi wa ngapi? Nyinyi bado nyinyi mnasubiri tarehe 7 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa pili tahara imekatika damu. Mwezi wa tatu tarehe 1 damu ika, maana yake hedhi ya ngapi? Nyinyi ambao mnahesabu damu kwenu Maryam anakuwa nani? Ndoa imesha. Akitaka mumewe kuja kumuoa au mtu mwingine lazima iwe ndoa mpya, mahari, hafla mpya. Hedhi hedhi ni damu jibili ambayo Allah amewaumbia kina mama. Kila mwezi inatofautiana, lakini tuseme mwezi ili sikuchanganya. Ni inatoka katika kizazi au mfuko wa uzazi wa mwanamke, ambaye hii hedhi mara nyingi ikitokea mimba ndio inakuwa chakula cha almuhim, wanatokwa na damu, sawa, kila mwezi. Na hii damu inakuwa si damu ya kawaida, bali ni damu ya uzazi. Haimtoki miezi mitatu yote, kila kipita mwezi siku 7 inatoka, kisha anatoharika. Umeelewa? Sasa waliosema hapa kwamba eda yake ni hedhi tatu, maana wanahesabu damu tatu. Mwezi wa kwanza siku 7 ya mwezi wa kwanza inatoka damu, kisha inakatika, inakuwa nini? Tahara, inakuwa tahara. Wakati damu inamtoka haruhusiwi kuswali wala kufunga. Iko wazi? Sio maana miezi mitatu yote siku 90 zinashuka tu, kila mwezi inatoka wiki moja alafu inakatika. Mwezi wa pili inatoka wiki moja na iko wazi? Umeelewa? Mshaka tulikuwa wapi? Haya, tarehe 1 mwezi wa tatu damu ya hedhi ya tatu ikamwagika, ikatoka. Kwao hawa Maryam iko, lakini nyinyi mpaka fika tarehe 7 mwezi wa tatu damu kikatika tu kwenu ndio kwanza. Shafiia madhhabu yao ni madhhabu mengine ni hii, na yote ni khilaf kwenye neno quru ambaye nini ni mujmal, haijulikani ni hii au iko wazi. Mashekh, twende yalla. Kwa hiyo kwanza ima nas inabeba maana moja. Naam Sheikh Said.
Kuna swali ameniswalika hapa.
Naam.
Ikiwa mume na mke wametofautiana madhahibu kama hivi. Huyu anahesabu huku, huyu anahesabu huku.
Watarudi kwa kadhi wao. Nas ina maana moja. Sheikh anauliza bana, ikiwa madhahib zimetofautiana, mwanamke ni madhhab nyingine na mume ni madhhab Shafi, wanafuata ipi? Nikasema watafuata kadhi wao. Kadhi wao akiwa madhhab nyingine imeenda hiyo. Sawa?